Fei Toto aongeza mwanasheria. Kama unadhani kesi ya nyota wa Yanga Feisal Salum alimaarufu Fei Toto dhidi ya klabu yake hiyo imemalizika, basi tambua kuwa mambo bado ni mabichi, kwa kuwa kiungo huyo ameongezewa mwanasheria mwingine maarufu kwa ajili ya kumtetea. Kiungo huyo ameongezewa mwanasheria huyo baada ya kuomba review juu ya majibu ambayo yalitolewa na kamati tendaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuhusiana na shauri lake ambalo liliwasilishwa na klabu yake juu ya kuvunja mkataba, ambapo alitambulika kama bado mchezaji wa Yanga na kamati hiyo. Yanga walifungua shauri hilo TFF wakipinga maamuzi ya kiungo huyo ya kuvunja mkataba huo na kurudisha kiasi cha shilingi milioni 112 ambacho alikitoa kwa ajili ya kutimiza takwa la kuvunja mkataba. Taarifa ambazo nimezipata ni kuwa Fei Toto amemuongeza mwanasheria huyo maarufu nchini ambaye atashirikiana na wanasheria Makubi Kunju, Makubi Ndurumai Kea Majembe ambao walikuwa wakimtetea awali. Kama ulidhani Feisal amekubaliana na maamuzi ya kamati tendaji ya TFF ya kumtambua, basi sio kweli, kwa sababu aliomba review ya shauri hilo na ameongeza mwanasheria maarufu kwa ajili ya kumtetea. Mwanasheria huyo ataungana na wale wa zamani kwa ajili ya swala hilo na muda wote utasikia likiibuka tena.